إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tunaendelea. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد السلام أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام أبو العباس بن تيمية رحمه الله تعالى katika kitabu chake Al-Aqida Al-Wasitiyya, وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله, na imeingia katika yale tuliyoyataja miongoni mwa kumwamini Allah, ni katika masomo yaliyotangulia, miongoni mwa masailul iman billah, yanaingia pia ndani yake al-iman bima akhbara Allah bihi fi kitabihi, ni kuyaamini yale aliyosimulia Allah katika kitabu chake, watawatara an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na zile habari zilizothibiti kwa njia za mutawatir, kwa njia nyingi nyingi sana kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waajmaa alayhi salaful umma, na wamekusanyika wamekubaliana juu yake waja wema waliotangulia katika huu umma, min annahu, ya kwamba yeye subhanahu fawqa samawatihi, yuko juu ya mbingu zake, ala arshihi, juu ya arshi yake, aliyun ala khalqihi, yuko juu ya viumbe wake. Wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu, na pia yuko pamoja nao popote walipo. Yeye mwenyewe subhanahu aliyun ala khalqihi, yuko juu ya viumbe wake, ala arshihi, pia yeye subhanahu ma'ahum, yuko pamoja nao aina ma kanu, popote walipo. Ya'lamu ma hum amilun, anayajua wanayoyafanya. Kama jamaa baina dhalika fi qawlihi, kama alikusanya katika kauli yake mtukufu baina ya mambo hayo mawili, kuwa yeye juu subhana na vile vile yuko pamoja na viumbe wake, kwa ujuzi wake, ulinzi wake, uzungukaji wake na ujirani wake na viumbe wake, lakini yeye subhana yuko juu yao ala al-arsh. Alikusanya baina hizi maana mbili, kuwa juu ya arshi yake na vile vile kuwa pamoja nao katika kauli yake, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi, yeye Mola ambaye aliumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, katika siku sita, thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh, ya'lamu ma yaliju fil ardi. Angalia, istawa ala al-arsh, yani yuko juu ya al-arsh. Alafu angalia baada yake anasema nini? Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anafahamu na anajua yanayoingia katika ardhi, wama yanzilu minas samaa, na yanayoshuka kutoka kwa samaa, wama ya'ruju fiha, na yanayopanda kuelekea samaa, kuingia samaa kwenye mbingu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye subhanahu pamoja na nyinyi popote mlipo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi kwa yale mnayoyatenda mnayoyafanya, basir, anayaona. Walaysa maana qawlihi, na si maana ya kauli yake, wa huwa ma'akum, wa huwa ma'akum annahu mukhtalitun bil khalqi, ya kwamba yeye subhanahu, maana si maana yake hivi ya kwamba yeye amechanganyikana na kwa dhati yake na viumbe wake, la. Fa inna hadha la tujibuhu al-lugha, hakika hii maana lugha haileti hii maana, wala haikubali hii maana, wala haitafsiri hii maana. Wa huwa khilafu ma ajma'a alayhi salafu al-umma, na hii tafsiri ya kwamba yeye kwa dhati yake amechanganyikana na viumbe wake ni tofauti na yale waliokusanyika juu yake na wakakubaliana juu yake waja wema waliotangulia katika umma tangu zama za masahaba na baada yao. Wa khilafu ma fatara Allahu alayhi al-khalq, na vile vile tofauti na fitra Na asili ya umbile ambayo Allah ameumba viumbe juu yake. Bali alqamar, bali mfano angalia mwezi, ayatun min ayati Allah, ni aya miongoni mwa aya za Allah na alama katika alama zake. Min asghari makhluqatihi, ni katika viumbe, ni kiumbe ndogo kidogo kuliko viumbe wote. Wa huwa mawdhu'un fi samaa, umewekwa mbinguni juu. Wa huwa ma'a almusafiri, msafiri akisafiri akitembea anauona yuko juu yake, lakini anakwenda popote anapokwenda anauona yuko pamoja nawe. Anamaanisha Sheikh, aina makani, yani msafiri popote anapokwenda akitembea usiku anauona mwezi yuko juu mbali sana naye, lakini anakwenda naye. Je, maana yake kwamba mwezi yuko jirani naye, umesahibiana naye? La. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, walahu al-mathalu al-a'la, yuko juu subhanahu ala al-arsh, lakini pia yuko nasi kwa ujuzi wake na elimu yake na hifadhi yake, ulinzi wake, ufuatiliaji wake. Wa huwa subhanahu fawqa al-arsh, na yeye Mola alitakasika yuko juu ya arsh. Raqibun, raqibun yani mfuatiliaji, anajua mambo yao, hakuna chochote kinachofichikana kwake. Ala khalqihi, juu ya viumbe wake. Muhaiminun alaihim, ni shahidi juu ya matendo yao na amali zao na hali zao, siri zao, dhahiri zao, ni shahidi juu yao, anawaangalia, anawaona. Muttali'un alaihim, vile vile anawaangalia, anawatizama. Ila ghairi dhalik, na kwa zaidi ya maana hizo ambazo ni miongoni min maani rububia, ni miongoni mwa maana za rububia, ulezi wake. Wa kullu hadha alkalam, na yote hayo maneno yaliyotangulia, alladhi dhakarahu Allah, ambayo Allah ameyataja, min annahu fawqa al-arsh, kwamba yeye subhanahu juu ya arsh, wa annahu ma'ana, na vile vile yuko pamoja nasi, haqqun ala haqiqatihi, ni maneno ya haq tena kwa uhakika wake, ya kwamba Allah ala al-arsh ni haq kwa uhakika, hakuna shaki juu yake, na vile vile yuko pamoja nasi, vile vile ni maneno ya haki ya uhakika, yuko na sisi. La yahtaju ila tahrif, hahitaji maneno hayo kubadilisha maana yake, maana zake, au kuleta tafsiri batil. Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arsh, yeye tabaraka wa ta'ala na yuko nasi, ujuzi wake na elimu yake ni maneno ya haki, wala hahitaji tafsiri za batil. Walakin yusanu an adh-dhunun al-kadhiba, lakini anatakaswa Allah subhanahu wa ta'ala na anatukuzwa na dhana za uongo na tafsiri zilizo batil. Vipi mfano wake? Kuitakidi ya kwamba as-samaa tuqilluhu au tudhilluhu, hizi mbingu zinambeba. La, hadha tafsir batil, tafsir si sahihi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hana shida na samaa, hana shida na mbingu au zinamfunika. Tukisoma hadithi ya kushuka, asifikirie binadamu ya kwamba Allah ameacha mbingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, maana zile za juu zinamfunika. La, funga akili yako kutokana na hizi tafsir batil. Mtakase Allah na mtukuze Allah na dhana za uongo na za batil. Na maanisha hivi, waqad wadakhala fi dhalika, na imeingia katika swala hilo al-iman, kuamini bi annahu qarib, ya kwamba yeye ni karibu min khalqihi, kutokana na viumbe wake, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu, fa inni qaribun, waambie kwamba mimi ni karibu nao, ujibu da'wata da'i, ninajibia dua ya mwenye kuomba, idha da'ani, atakaponiomba mimi. Qarib, ithbat ya kwamba yeye tabaraka wa taala ni jirani karibu na waja wake, lakini yeye anasema arrahmanu ala al-arshi Sawa, hakuna kupingana baina ya hizi maana mbili. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuambia masahaba, inna alladhi tad'unahu, hakika huyo ambaye mnamuomba, aqrabu ila ahadikum, ni karibu na mmoja wenu, min unuqi rahilatihi, kuliko shingo ya ngamia wake. Tulisoma hii hadithi jana, walipopanda masahaba katika kipando fulani wakapiga takbir kwa sauti kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, arbi'u ala anfusikum, jihurumie nafsi zenu, inna alladhi tad'unahu aqrabu ila rahilatikum, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Yani Allah tabaraka wa taala ambaye mnamtaja, mnamtukuza, mnamwomba, yuko jirani na mmoja wenu kuliko shingo ya ngamia wake. Wama dhukira fi alkitabi was-sunnah, na yale yaliyotajwa katika alkitabu was-sunnah, min qurbihi, katika ukaribu wake, wa ma'iyatihi, na kuwa pamoja na viumbe wake. Almaiya, pamoja nao. La yunafi, haipingani, la yunafi ma dhukira min uluwihi wa fawqiyatihi, haipingani na yale yaliyotajwa katika kuwa yeye subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, juu ya samawat, juu ya viumbe wake, pamoja na kuwa pamoja nao, jirani nao, hakuna kupingana. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, na hakuna chochote kinachomshinda Allah tabaraka wa ta'ala, akiwa juu arshi yake na vile vile yuko jirani na waja wake. Fa innahu subhanahu la yunafi ma dhukira, haipingani na yale yaliyotajwa, min uluwihi, katika kuwa juu yeye, wa fawqiyatihi, fawq yani juu, maana moja, ulu fawq maana moja. Fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un, hakika yeye subhanahu alitakasika hakuna chochote mfano wake, fi jamii nuutihi, katika sifa zake zote, jamii zote, nuutihi, sifa zake zote, hana mfano wake. Wa huwa aliyun, na yeye tabaraka wa taala yuko juu, jina lake al-Ali, fi dunuwihi, pamoja na ukaribu wake, qaribun, na vile vile yuko karibu, fi uluwihi, pamoja na kwa juu yao. Wazi? Aliyun fi dunuwihi, pamoja na ukaribu wake, qaribun, yuko karibu, fi uluwihi, pamoja na yeye juu. طيب، ومن الإيمان به وبكتبه، na miongoni mwa kumwamini yeye na vitabu vyake, al-imanu bi anna al-Qur'ana kalamu Allah, kuamini ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, maneno yake, munazzalun ghairu makhluq, imeteremshwa kutoka kwake, wala si kiumbe, wala si kiumbe. Minhu bada, imeanza kushuka kutoka kwake, wa ilayhi yaud, na itarudi kwake katika akhiru zaman, mwisho wa zama, kabla ya kiyama. Qur'an inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku fulani. Wanakuja watu wanafunua msahafu, hawapati maandishi ya Qur'an wala matamshi yake katika akhiru zaman, wakati wa kufisidika zama na watu na kwa watu wamefisidika, yani uovu mikithiri mizidi. Allah subhanahu wa ta'ala anaipandisha maneno yake kwake, wanafungua misahafu wanakuta kuna karatasi tu nyeupe, hala hakuna maandishi. Walihifadhi hawakubabaki ustadhi mpaka wakati wa fasadi, wanachukuliwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ndio maana fasadi imekithiri. Ahlul iman wameondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema yadhhabu as-salihun al-awwal fal-awwal, waja wema wanachukuliwa wa mwanzo na baada yao na baada yao mpaka wanamalizika, wanabaki waovu. Imekuja katika baadhi ya hadithi wanafanyana uovu barabarani kama wanyama. Sasa katika hii hali Allah subhanahu wa ta'ala anachukua maneno yake, anaamka asubuhi hamna msahaf, hamna Qur'an. Allahu akbar. Qala wa ilayhi ya'ud, na inarudi kwake. Wa anna Allah takallama bihi haqiqa, na Allah alizungumza kwa maneno yake ni haqiqa. Haqiqa yani bila shaka. Tukisema hakika maana yake aliongea hakika, Siku tafsiri nyingine hapana, kama wanavyosema al-Ash'ira wal-Mu'tazila. Al-Ash'ira wal-Kullabiyya. Al-Ash'ira wanasema alizungumza ndani ya nafsi yake ili wakanushe kwamba Allah anazungumza hakika. Anasema maneno fulani ameandaa inaitwa hadithu nafsi, hadithi ya nafsi, kama vile ukizungumza katika nafsi yako tayari maneno fulani yametengenezeka, akaitoa akampa Jibril. Tayib, hizi alfaz anasema hii ni hikaya, wengine wanasema ibara. Al-Ash'ira wanasema hikaya ibara, wal-Kullabiyya afwasi Abdullah ibn Kullab, kuna kundi fulani wanaitwa al-Kullabiyya limechimbuka kutokana na al-Mu'tazila. Wanasema haya maneno Qur'an si kalamu Allah hivi hakika, la, bali maneno ya ndani. Na hii haya yote ni kama isha, yani kama ni kitu cha katikati kinafikisha maneno ya Allah, yani lengo la Allah na kusudi yake lilikuwa ndani ya nafsi yake. Takalluf, wanajikalifisha katika batil na uovu, na wataki kukiri na kukubali kama alivyothibitisha Allah ya kwamba Qur'an ni maneno yake, na waumini wakaamini ya kwamba Qur'an kalamullah منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يعود، أن الله تكلم بحقيقة، وأن هذا القرآن يكون به قرآن الذي أنزله الله على نبيه محمد، أمباي الله ميترم شجيم تمياك محمد صلى الله عليه وسلم، هو نايو كلام الله حقيقة، لمنين الله حقيقة بلا شك، لا كلام غيره، سمنين يسكويه، ولا يجوز إطلاق القول، ولا هيجوز كسيما إطلاق القول يعني كسيما hivi hivi بأنه حكاية عن كلام الله، ni ishara au ni dalili juu ya kalamu ya Allah, si kalamu ya Allah yenyewe, la, wanasema ni dalili. Hii Qur'an si kalamu Allah, wanasema Al-Mu'tazila, Al-Shia, Al-Ibadiyya, Al-Ash'ira, Al-Kullabiyya, Al-Maturidiyya, hawote Al-Jahmiyya wanasema si kalamu Allah. Wanasema wanatofautiana katika lafzi zao, wengine wanasema ni ishara, wengine wanasema ni dalili, wengine wanasema ni alama, lakini almu'minun wafuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema ni kalamu Allah. Kwa hiyo la yajuzu itlaqu alqawli, kusema hivi hivi annahu hikaya, ni masimulizi ya kalamu Allah, lakini si kalamu Allah. Hikayatun an kalami Allah ni kusimulia kalamu ya Allah, maneno yake, au ibaratun anhu, au ni dalili juu yake. Bal idha qara'ahu an-nas, wanasema Sheikh, la, bali watakapoisoma watu, au katabuhu fi al-masahif, au wameandika kwenye mishafu, lam yakhruj bidhalika an an yakuna kalamu Allah haqiqa, haitoki kwa jambo hilo kwa kutokuwa kalamu Allah, la, bal kalamu Allah, hata kama wataandika kwenye karatasi, kwenye vitabu, kwenye mishafu, umechukua daftari ukaandika suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka mwisho wala dhalin. Mimi nikikuuliza haya matamshi, maandishi ya nani? Haya maneno ya nani? Utasema maneno yangu mimi, maneno ya Allah. Umeandika kwenye karatasi, umeandika juu ya ngozi, umeandika kwenye daftari, umeandika kwenye kompyuta, umeandika kwa hali yote hayo ni maneno ya Allah. Anasema Sheikh, kwa kuandikwa kwenye mishafu au kusomwa, au haitoki kwa kusomwa au kuandikwa kwenye mishafu kwa kuwa kalamu Allah, abadan haitoki katika kuwa kalamu Allah. Fa innal kalama, hakika maneno, inma yudafu haqiqatan ila man qalahu, yananasibishwa hakika kwa yule aliyosema, aliyataja, aliyozungumza, mubtadia, mwanzoni. Kwa maana suratul Fatiha au qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril alimletea Mtume sallam, anamwambia iqra. Mtume anasema utasoma nini?
Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nani anamtamkisha Mtume sallam? Jibril. Kwa hiyo kauli yake Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra bismi rabbika alladhi khalaq, haya maneno ya Jibril au maneno ya Allah? Maneno ya Allah, kwa sababu nani aliyetaja mwanzoni mubtadia mwanzo? Allah tabaraka wa taala. Anamaanisha hivi, anasema al-kalam, maneno yananasibishwa na msemaji wake aliyosema mwanzoni ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haisemi maneno ya Jibril wala maneno ya Muhammad wala maneno ya fulan wala maneno ya fulan wala ishara wala hikaya wala dalil wala alama wala, bali ni kalamu Allah awwalan. La ila man qalahu muballighan, hayanasibishwi kwa yule aliyefikisha aliyefikisha haya maneno, muaddian, kufikisha, kuwasilisha haya maneno aliyowasilisha hayanasibishwi na yeye. Wewe unamwambia katibu wako au bosi wako katika kazi, katika ofisi, alikwambia andika barua, alafu yeye anakutajia matamshi fulani, jambo fulani, wewe unaandika na unasema, ukaitia ile barua kwenye bahasha, akakwambia ipeleke barua kwa fulani, unamwambia shika hii barua yangu. La, lakini wewe ndio mwandishi, wewe ndio katibu ulioandika barua, umeteka barua, umeandika, umefikisha, lakini si barua yako wala si maneno yako, maneno ya yule mwanzo. Kwa hiyo Sheikh anasema yule mfikishaji haya maneno hayanasibishwi na yeye, yanasibishwa na yule wa mwanzo. وقد دخل ايضا فيما ذكرناه, yameingia katika haya yaliyotajwa tuliyoyataja na tuliyoyasoma, min al-iman bihi, ni katika kumwamini yeye Allah, wa bikutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. Al-iman bi anna al-mu'minina yarawnahu yawm al-qiyama, kuamini ya kwamba waumini watamuona siku ya kiyama iyanan, wazi wazi kwa macho yao. Iyanan yani aini, kwa macho yao watamuona. Biabsarihim, amesisitiza anasema kwa macho yao. Kama yarauna ash-shamsa sahwa, kama vile wakiliona jua. Sahwa tafsiri yake anasema laisa dunaha sahab, hakuna mbele yake mawingu. Maana ya sahwan, tafsiri ya sahwan, maneno yalikuja baada yake, wala hakuna haja ya kuandika, labda kuandika tafsir laisa dunaha sahab, hakuna mawingu baina ya jua na baina yao. Ndio maana ya sahwa, jua kali linaonekana, watu wote wanaliona. Kadhalika watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama iyanan, kwa macho yao, bila ya kizuizi baina yao na baina ya kumuona Allah tabaraka wa ta'ala. Wakama yarawna alqamar, na vile vile kama wanavyoona mwezi lailatal badr, katika usiku wa kukamilika kwake. La yudamuna, hawazuiliwi, hawanyimwi, fi ru'yatihi, na swala kumuona. Adhaima dhulm, yani hawanyimwi katika kumuona Allah na kumtizama. Yarawnahu subhanahu, wanamuona yeye tabaraka wa taala. Wahum fi arafati alqiyama, katika viwanja vya kiyama. Arafat ni sehemu ya wazi, kila mmoja amesimama katika sehemu yake, lakini almu'minun, ndio maana tulisoma mwanzoni al-imanu bi anna almu'minin, waumini peke yao, wasikuwa waumini la. Anasema tabaraka wa taala, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, watazuiliwa siku ya kiyama na kumuona Allah na kumtizama. Yarawnahu subhanahu, wanamuona yeye tabaraka wa taala. Wahum fi nawao fi arasati alqiyama, katika viwanja vya kiyama. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika kumuona Allah, thumma yarawnahu ba'da dukhuli aljanna, baada ya kuingia peponi kuna mkusanyiko fulani unafanyika katika soko la pepo. Wanakusanyika waumini baada ya kuingia kwa muda fulani, wametulia katika majumba yao kwa familia zao, wanatangaziwa kwamba kuna mkusanyiko.
Katika pepo ni kwa ajili ya kumwona, inaitwa soko aljanna, soko la pepo, kwa hali na sifa inayojulikana katika pepo, namna yake, shakli yake, kaifia yake, Allahu a'lam, kwa sababu ni ghaibu, jambo la siri, lakini imethibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakikusanyika katika juu ya kila mmoja amekaa juu ya kiti chake, Allah subhanahu wa ta'ala anajitokeza kwao, wanamuona wote, wanamuona. Wakirudia katika familia zao na majumba yao, wanaulizwa na wake zao, mbona mmebadilika, mmepata uzuri juu ya uzuri? Wanasema walikutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika ile sehemu. Kwa hiyo alhamdulillah, Allahumma arzuqna min fadlik. Qala thumma yarawnahu ba'da dukhuli aljanna, watamwona baada ya kuingia peponi, kama yashau Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotaka yeye tabaraka wa ta'ala, aliyetakasika aliyetukuka. Wa min al-imani bil yawm al-akhir, na miongoni mwa kuamini siku ya mwisho, al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabii, kuamini yote aliyosimulia na aliyotaja habari zake an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mimma yakunu ba'da al-maut, ni miongoni mwa mambo ambayo yatakuwepo baada ya umauti. Fayu'minuna bi fitnati al-qabr, waumini wanaamini mitihani ya kaburi na maswali yake. Fitna yale maswali ya kaburi na ikhtibar, mtihani katika kaburi na kuulizwa almu'minun katika makaburi yao, na vile vile wa bi'adhabi alqabr, na wanaamini kwa adhabu ya kaburi, wa naimihi, na neema zake. Fa amma alfitna, ama swala la fitna, fa inna an-nasa yuftanun, hakika watu wanafitinishwa, yani wanaulizwa maana yake, fi quburihim, katika makaburi yao. Fayuqalu lirrajuli, mtu anaulizwa, man rabbuka, mola wako ni nani? Wama dinuka, na dini yako ni dini gani? Waman nabiyuka, na mtume wako ni nani? Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah awafikisha waumini, awapa uwezo na nguvu na thabat, bilqawli thabit, kwa uwezo wa kujibu yale maswali. Fayaqulu almu'min, mu'min husema Allahu rabbi, Allah ni mola wangu, walislamu dini, na Uislamu ni dini yangu, wa Muhammadun nabii, wa Muhammad ni nabii wangu na mtume wangu. Wa amma almurtab, ama alikuwa na shaka, mwenye shaka, fayaqulu, basi husema ha, yani kushangaa, ha ha, hajui, la adri, sijui. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an, nilikuwa nasikia watu wanasema, wanaongea kuna mtume, kuna nabii, lakini mimi sijui. Faqultu, nikasema kama walivyosema. Na hii ndani yake ni lugha ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunia. Nilikuwa nasikia watu wanamtaja, lakini nikasema kama walivyosema wao. Ndio maana hawezi kujibu. Hakusema kama walivyosema almu'minun, yeye alisema kama walivyosema wasiokuwa almu'minun. Ndio maana alipoulizwa Mola wako, dini yako, mtume wako, akasema ha ha. Fayudrabu bimirzabatin min hadid, anapigwa kwa nyundo ya chuma kubwa sana, nzito sana. Fayasihu sayhatan, anapiga kelele kubwa sana, toa sauti kubwa, yasma'uha, inasikika, kullu shay'in illa al-insan, yani viumbe wote vinasikia au wanasikia sauti yake, wanaisikia sauti yake, ila mwanadamu, binadamu hawezi kaisikia. Allah ana hikma. Laiti tungekuwa sisi tunasikia sauti za adhabu, hikma ya Allah isingepita, kwa sababu lengo lake subhanahu wa ta'ala kuwapa mtihani waja wake, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Isingekuwa kuna hikma, lakini katika hikma yake kufunika na kuficha adhabu al-qabr na neema zake, watu wote wangekuwa ni waumini. La, yeye subhanahu wa ta'ala anataka kuwapima waja wake. Nani yuko tayari kumwabudu kwa khiari yake, kwa ridha yake? Si mtu ambaye anamwabudu Allah akiona adhabu, la, unamwabudu Allah kwa mahaba. Anasema ila mwanadamu hawezi akaisikia ile sauti na adhabu yake, walau sami'aha, na laita angeisikia ile sauti, al-insan, mwanadamu, la sa'iqa, angepoteza ufahamu, angedondoka, angeanguka, poteza ufahamu. Thumma ba'da hadhihi alfitna, kisha baada ya Maswali ya makaburi na fitna yake, imma mambo mawili, imma naimun, neema katika kaburi, wa imma adhab, au ni adhab, ila yaumi alqiyamati alkubra, mpaka siku ya kiyama kikubwa. Kwa nini imesema kiyama kikubwa? Kwa sababu kaburi ni kiyama cha kwanza, kiyama al-kubra wakifufuliwa baada katika siku ya kiyama. Qala fatu'adu al-arwahu ila al-ajsad, roho zinarudi katika miili. Alafu angalieni, subhanallah, imekuja katika hadith al-Bara fi Sunan at-Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba mu'min baada ya kuulizwa na kujibu na kupata thabat na kusaidiwa na Allah, aambiwa na malaika, nam, lala, nauma al-arus, kulala mfano wa kulala kwa bwana harusi. Analala, Allahu a'lam atalala miaka mingapi, miaka 3000, 4000, 5000, lakini kulala kwake ni sawa sawa tunavyolala sisi usiku, anashtuka alfajr tayari shapambazuka. Yeye vile vile analala katika neema, katika raha, anaamka moja kwa moja kwa kiyama. Ama alkafir, almunafiq, muovu, hamna kulala, kwa sababu kulala kuna starehe fulani ndani yake. Sasa yeye ni mateso mpaka siku ya kiyama, waliyadhu billah. Qala fatuadu alarwah, basi roho zao, yani katika siku ya kiyama, kiyama kikubwa, zinarudi roho zao ila alajsad, katika miili yao. Wataqumu alqiyama. Na hapa kuna ikhtilaf baina alulama katika suala la neema. Je, roho inapata neema au mwili, au mwili pamoja na roho? Kwa almu'minun, waumini, na vile vile kwa wasiokuwa waumini. Wengine wanasema arruh la tu'adhab, inma yu'adhab aljasad, mwili unaadhibiwa. Na wengine wanasema wote wanaadhibiwa, roho inapata adhabu na mwili unapata adhabu. Allahu a'lam subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna dalili zilizokuwa wazi ambazo zina jitihada za wanachuoni. Allahu a'lam. Almuhim, sisi tunaamini kwamba binadamu anaadhibiwa katika kaburi lake akiwa muovu na akiwa mu'min anapata neema fil akhirah, ina hukumu yake. Wataqumu alqiyama, na qiyama kinasimama, allati akhbara Allah biha fi kitabihi, qiyama ambacho amekitaja Allah katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi, na kwa kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa ajma'a alaiha almuslimun, na waislamu wote wakakubaliana juu kuamini kwa kiyama. Fayaqumu an-nasu min quburihim, watu wanainuka wanasimama kutoka katika makaburi yao, lirabbil alamin, kwa Mola wa walimwengu wote, hufatan, pepo pepo, uratan, wakuuchi, hakuna nguo siku ya kiyama, ghurla, bila kutahiriwa, yani kama walivyozaliwa. Watajnu minhum ash-shamsu, na jua linashuka linasogea jirani nao, linasimama juu ya vichwa vyao. Wayuljimuhum al-araqu, na wanafunikwa na majashu yao, kila mmoja jasho lake linamfunika kulingana na matendo yake. Kuna ambao jasho lake linaishia katika vifundo viwili katika miguu, wengine mpaka magoti, wengine mpaka katikati yake, wengine mpaka makwapa, wengine mpaka shingo, wengine wanafunikwa moja kwa moja. Tayib, angalia yani katika matendo yao, imani zao, kusudia madhambi yao linapanda kulingana na madhambi au imani ya mtu kulingana na imani yake nashuka kulingana na madhambi yake na makosa yake linapanda, kama zilivyothibiti katika baadhi ya athar na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake mfano wa kuvuka juu ya jahannam, utakuja inshallah. Almuhimu watu wanatofautiana, kuna wengine mpaka magoti yao yanaishia, majasho yao, jasho linaishia kwenye magoti, wengine mpaka katikati yao, wengine mpaka makwapa yao, wengine mpaka kwenye shingo, wengine wanafunikwa. Sasa nilikuwa nataka kusema, angalia, subhanallah, Tukitaka kupima mambo ya akhira kwa mambo ya dunia, hii hadithi taipinga, au sio? Kwa sababu mpaka mtu jasho lake linampanda, sio lazima lipatikane kizuizi na fence ya pembezoni mwake, au jasho litakusanyika vipi? Litamwagika kiakili. Lakini mambo ya akhira tofauti na mambo ya dunia. Kwa hiyo haitakiwi tufanye akili zetu kipimo kwa mambo ya akhira, la, kwa sababu ni ghaibu na hali yake tofauti na hali ya dunia. Watunsabu almawazin, na mizani inasimamishwa, mizani ya kwa ajili ya kupima matendo yao. Fatuzanu fiha a'malu alibad, matendo ya waja yanawekwa katika mizani, kila mmoja na mizani wake. Mizani imekuja katika hadithi, ina pande mbili na ulimi katikati, kwa ajili ya kupima amali. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye imani yake imezidi inashuka katika upande wa kulia, na yule ambaye madhambi yake yamezidi upande wa kushoto unashuka chini zaidi, na kulia unapanda juu. Mizan hakiki, Ahlus Sunna wanaitakidi mizan hakiki, tofauti na Almu'tazila wakasema hizi zote ni propaganda. Kuna munakasha niliona kwenye YouTube baina ya shekhi mmoja katika Ahlus Sunna wal Jamaa na Mu'tazila mmoja, jamia mmoja. Alikuwa anakataa kabisa, hakuna mizan, hakuna sirat ya jahannam, hakuna haud, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Kiyama, inna a'tainaka al-kawthar, al-kawthar birika lake sallallahu alaihi wasallam anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala Kiyama. Anakanusha hizi zote, kwa maana watu hao ni wako, na hii itikadi inaendelea. Qala faman thaqulat fatuzanu fiha a'malu al-ibad, matendo ya waja yanawekwa katika mizani. Tuzan yani zinawekwa katika mizani zile amali zao. Faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye mizani ya matendo yake imekuwa nzito, faulaika humul muflihun, hao basi ndio wenye kufaulu. Waman khaffat, na upande wa pili al-aks, ambao mizani yao imekuwa mepesi, faulaika, hakika hao alladhina khasiru anfusahum, wamepata hasara katika nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakaa ndani ya jahannama milele. Watunsharu ad-dawawin, na sahifa zinagawiwa, yani sahifa za matendo yao, madiwani yao. Diwan ni vitabu vya matendo yao vinagawiwa. Wa hiya sahaifu al-a'mal, ni zile sahifa za matendo yao. Faakhidhun kitabahu biyaminihi, kuna anayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, na hao ni almu'minun. Wa akhidhun kitabahu bishimalihi, na kuna anayepokea kitabu chake kwa kushoto, au min warai dhahrihi, au nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo hao waovu, tughallu aymanuhum, mikono yao ya kulia inafungwa, inadhibitiwa na inapitishwa, inarudishwa mikono yao ya kushoto kwa nyuma ya migongo yao. Tafadhali. Na wanapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto nyuma ya migongo yao. Kuna mji mmoja katika Saudi Arabia, kusini mwa Saudi Arabia, nilikaa kama miezi mitatu. Nilikutana na kundi fulani wanaitwa al-Makarima. Hao al-Makarima ni itikadi yao, au kwa lugha nyingine ni mabohora, lakini wana jina lingine. Hakuna tofauti baina ya itikadi yao na itikadi ya al-Ismailia, kwa sababu katika kila sehemu wana majina. Wanaitwa al-Makarima, wanaitwa al-Qaramita, wanaitwa al-Babukia, wanaitwa al-Khurramia, wanaitwa al-Mubayyida, wanaitwa al-Muhammara, wanaitwa almuhimu, wana majina takriban 12, wanaitwa al-Batiniya. Hawa al-Makarima, akifa mtu wanavunja mkono wake wa kushoto, wanauvunja kabisa. Kwa nini? Wanaitakidi asishike kitabu chake kwa kushoto. Wallahi, Nilikuwa nasomesha, nilitumwa na wizara ya kufundisha Qur'an, kusomesha Qur'an. Kwa hiyo tulipelekwa kwa semina kwa miezi mitatu tunasomesha watoto wao. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa na watoto. Sasa tulikutana na wasunni katika maeneo yale na watu wanasema wanafanya nini? Na mazishi yao hawamkaribishi mtu yote, wanazika katika siri. Kwa hiyo wanavunja mkono wake kushoto. Kwa nini? Akipewa kitabu chake siku ya Kiyama, mkono itabidi mfanye istihza ya Allah nyinyi. La hawla quwwata illa billah. Au min wara'i dhahrihi, au atapewa kitabu chake katika mkono wa kushoto nyuma ya mgongo wake, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kulla insan, kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu, tumemfungia amali yake aliyoyatenda. Ta'ira maana yake ni ndege, anaruka. Sasa amefananisha matendo ya binadamu ambayo anatenda ni mfano wake mfano wa amali ikiruka. Kwa hiyo kuna amali ya kheri inaruka, kuna amali ya shari inaruka kutoka katika mwili wake. Kwa hiyo ikiruka amali ya kheri au ikiruka amali ya shari, amali yake tunamfungia katika shingo yake. Alzamnahu, yani tumeifunga amali yake katika shingo yake, ishara ya kwamba tumeirudisha amali yake kwake yeye. La taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja ala nafsihi basira, na anaulizwa juu ya matendo yake. Kila insani tumemfungia amali yake katika shingo yake, maana yake anaulizwa juu ya amali yake na anahesabiwa yeye peke yake juu ya matendo yake. Wanukhriju lahu yawma alqiyama, na tunamtolea siku ya kiyama kitabu yalqahu manshura, atakikuta kiko wazi ili asome ilikuwa ndani yake. Aambiwa iqra kitaba, soma kitabu chako. Kafa binafsika, inatosha nafsi yako. Alaika alyawma hasiba, inakuwa ni hasibu juu yako, nafsi yako inakuhesabu. Na hii ni katika uadilifu wa Allah subhanahu, yani namfanya binadamu ni hakimu juu ya nafsi yake. Wayuhasibu Allahu alkhalqa, na Allah anawahisabu viumbe. Wayakhlu bi'abdihi almu'min, na anajitenga kwa mja wake mu'min. Hakuna yoyote ambaye anasikia mazungumzo baina yao. Fayuqarriruhu bidhunubihi, anamhoji juu ya madhambi yake, amuuliza umefanya dhambi fulani, naita nani? Hamza, Abu Zakaria, umefanya dhambi fulani? Wallahi nimefanya dhambi fulani sehemu fulani, ndio sehemu fulani, katika siri fulani, wallahi nimefanya katika siri. Mu'min anamuuliza anakiri, yuqarriruhu, anamuuliza anakiri, mu'min anakiri. Qala kama wusifa dhalika fil kitabi was sunna, kama ilivyokuja sifa yake na ufafanuzi wake katika Qur'an na hadithi. Tayeb, imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haijatajwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa amma almu'min, Allah subhanahu wa ta'ala qala fayudni alayhi kanafa, anamfunika kisha yuqarriruhu bidhunubihi fayuqirru biha, anakiri kwa madhambi yake. Angalieni, kio nazungumza, msiangalie kwenye kitabu, mimi nazungumza kwa ajili yako ndugu yangu. Ama swala la kusoma, wewe unaweza ukakaa ukasoma, tusingekusanyika. Au sio? Tusingekusanyika. Anasema amma almu'min, anamwambia muumini, ya madhambi yote nimeyastiri juu yako duniani, yani sija kufedhehesha, na nitakustiri katika siku ya leo. Kisha anamsamehe, alafu anaamrisha aingizwe katika pepo. Lakini yule mwingine, kwa sababu hisabu ni aina mbili, hisabu yasira wa huwa al-ard, wa hisaban asira, fasawfa yuhasabu hisaban. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban Yasira. Hisab yasir ma huwa? Qala sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Aisha al-ard, anamtajia makosa yake, umefanya, anakiri, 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 shamaliza anamwambia nimekustiri duniani na nitakustiri katika siku ya leo, anasamehewa na aingizwa katika pepo ya Allah. Lakini almunafiq muovu walkafir yunaqash munaqashatan, ahojiwa wa ukali, umefanya kwa sababu anabisha, anakataa, hapana sikufanya. Qala subhanahu wa ta'ala, yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, na mikono yao inazungumza, watashhadu arjuluhum, na miguu yao itakuwa shahidi juu ya matendo yao. Kwa hiyo anabisha, inakuwa ni anamhoji kwa ukali. Qala sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Aisha, man nuqisha alhisaba udhib. Sasa huyo ambaye atafanyiwa munakasha magumu makali, mazungumzo majadiliano magumu, atadhibiwa. Lakini almu'min anakiri, yana nimekubali, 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 nimekubali. Sio kwamba nimekubali nakuwa katika hofu, kwa sababu anakutajia madhambi yako yote ambayo pengine siku ya kiyama, pengine wewe duniani umesahau, lakini يوم القيامة unakumbuka kila kitu. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu kinataja kila kitu. Wa amma al-kuffar fala yuhasabuna muhasabata man tuzan hasanatu wa sayi'atuhu, ama makufar hawahesabiwi muhasaba, yani kuhesabika, muhasabat man tuzan hasanatu wa yani kuhesabika kama vile kuhesabika mtu ambaye matendo yake yatapimwa, hasanat yatapimwa mema yake na uovu wake utapimwa. La, fa innahum la hasanata lahum, kwani wao hawana hasanat. Kwa nini? Kwa sababu al-kufr imefunika mema, na mtu wema wake amelipwa juu yake fi dunia. Allah amempa siha, amempa nguvu, amempa watoto, amempa mali, amempa, kashamaliza khairi yake fi dunia. Fi al-akhirah hana hasanat. Kwa hiyo kama anahesabiwa tofauti na walmu'minun, tofauti. Qala walakin tu'addadu a'maluhum wa tuhsa, zinahesabika amali zao, yanahesabika matendo yao, yanakusanywa. Fayuqafuna alaiha, wanasimamishwa juu yake, wayangalie, wayatizame. Wayuqarraruna biha, wahojiwe juu yake, wakiri kwa matendo yao. Wayuzauna biha, kisha wanalipwa juu yake. Annar, waliyadhu billah. Wa fi arsati alqiyama, na katika kiwanja cha kiyama. Tulisema katika neno fulani limetangulia Arafat. Arafat ni viwanja vingi. Kwa nini amesema Arafat? Kwa sababu الناس wako tofauti, المؤمنون، الكفار، اليهود، النصارى، المجوس، الكذا، قوم موسى، قوم عيسى، قوم nani, قوم nani, viwanja tofauti. Kwa hiyo katika arsati alqiyama, yani kiwanja cha kiyama, alhawd almawrud, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam litakalo fuatwa na umma wake. Mawrud maana yake umma wake wainaelekea birika, inaitwa wurud. Wurud yani kuelekea birika ambalo litaelekewa na umma wake sallallahu alayhi wasallam. Anataja sifa yake, anasema ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake meupe sana kuliko maziwa, wa ahla min al-asal, na matamu zaidi ya asali. Tuluhu shahr, urefu wake ni mwendo wa mwezi, sawa sawa na mwendo wa mwezi mzima. Wa urduhu shahr, na upana wake vile vile mwezi, birika moja ndani yake maji, limewekwa jirani na as-sirat. Kabla hujapanda juu ya sirat, birika ni upande wa kulia juu, hujavuka bado. Anasema aniyatuhu adadu nujumi samaa, vikombe vyake idadi zake ni sawasawa na idadi za nyota katika wingi. Man shariba minhu, Atakayekunywa miongoni mwake au katika lile birika, lam yadhma ba'daha abada, hawezi hapate kiu kabisa baada yake. Akinywa halas, mambo mazuri yanapanda juu ya daraja. Lakini si wote wanakunywa, wanafukuzwa wengi ambao wanakunywa katika birika lake Al-Kauthar, jina lake Al-Kauthar, waumini peke yao. Wasiratu mansubun ala matni jahannam. Nafikiri mshawahi kusikia malaika wanaingilia kati, wakianza umma wa Mtume sallam waja kuelekea katika upande wa birika, malaika wanaingia kati, wanaanza kuwafukuza baadhi ya watu. Anasema ummati ummati, waambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'da. Kuna baadhi yao wamebadilisha mambo mengi katika dini yao, katika wanafukuzwa, wanabaki waumini na wafuasi wake. Wasiratu mansubun ala matni jahannam, na sirat imewekwa juu ya duara la jahannam, matn ule duara lake, mdomo wa jahannam, waliyadhu billah. Wa huwa aljisr, nayo ni daraja, aljisr ni daraja, alladhi baina aljanna wan nar, daraja ambalo baina ya pepo na moto. Yamurru an-nasu alayhi ala qadri a'malihim, watu wanapita juu yake kulingana na matendo yao, yani katika spidi, yani katika mwendo wao na kasi wa kwenda juu ya sirat ni daraja kulingana na matendo yao katika kheri na kuzidi kupungua, kila mmoja kulingana na uzuri wake na ubovu wake katika matendo yake. Faminhum man yamurru kalamhi albasar, kuna ambao wanapita juu yake kama kupepesa jicho, yani mara moja tu kashafika. Akipita anapita kwa kasi kubwa kama kupepesa jicho. Wa minhum man yamurru kalbarqi, na kuna ambao anapita kwa kasi ya radi, tayari kashapita. Yani kutofautiana katika kupungua katika matendo yao. Wa minhum man yamurru karrih, na kuna ambao wanapita kama ukali wa upepo. Wa minhum man yamurru kalfarasi aljawadi, na miongoni mwao ambao wanapita kama kasi ya farasi akikimbia. Wa minhum man yamurru karikabil ibli, anaipita kama kasi ya ngamia akikimbia. Wa minhum man ya'du adwa, na kuna ambao wanakimbia kimbia juu yake. Hapa ni mfano mwingine ukitaka kupima akili mambo ya akhira kwa dunia, kwa akili za dunia. As-sirat katika sifa yake imekuja katika hadith, ahaddu min as-sayf, ni kali kuliko ukali wa panga. Adaqu min ash-sha'ra, nyembamba sana kuliko nywele, na watu wanapita juu yake. Sasa watapitaje? Angalia, anataja viwango vyao katika kupita. Kuna ambao kama radi, kuna ambao kama farasi, kama ngamia, kama kupepesa jicho, kama sasa watapitaje juu ya kitu ambacho ni ukali wake kama panga? Si miguu yao itakatika? Lakini akili za dunia zinaishia dunia. Wa minhum man yamshi mashia, kuna ambao wanatembea katika mwendo wa kawaida. Wa minhum man yazhaf, na kuna ambao minhum man yazhafu zahfa, anajisota juu ya makalio yake, anajipeleka mbele, matendo yake yamemshusha, yamemrudisha sana katika spidi. Wa minhum man yukhtafu, na kuna ambao wanachukuliwa kwa spidi mara moja juu ya jahannam. Kwa nini? Kwa sababu sirat imekuja katika hadithi ya Mtume sallam, imewekwa kalali vyuma vimeanikwa juu ya as-sirat vya moto, vinawaka kutokana na moto wa jahannam, takhtifu an-nas, vinakamata watu. Sasa anasema, na haya maneno yote yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man yukhtafu, anachukuliwa ghafla, fayulqa, anatupwa fi jahannam, katika moto wa jahannam, Fa inna aljisra, hakika ile daraja au lile daraja, alayhi kalalib, kuna vyuma vimeanikwa juu yake, vimewekwa juu yake. Takhtifu an-nasa, vinachukua watu, vinakamata watu, vinavuta watu, bi'amalihim, kulingana na matendo yao. Faman marra ala sirat dakhala aljanna, atakaivuka ile daraja ataingia peponi, na asiyevuka anadondoka. Fa idha abaru alayhi, wakivuka ile sirat, ile daraja, waqafu wuqifu ala qantaratin baina aljannati wan nar, wanasimamishwa katika stendi fulani. Kuna sehemu fulani inaitwa alqantara. Alqantara ni sehemu fulani baina aljanna, baina ya pepo na moto, wanasimama. Lakini hii ni stendi ya mwisho kabla hawajaingia peponi. Na ile sehemu ina hikma yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa hikma yake, tunaisoma sasa hivi. Qala fayaqtassu li ba'dihim min ba'd, ni kwa ajili ya kufanya qisas, kulipiza baina yao, hukumu baina yao kwa uadilifu, waliodhulumiana, waliogombana, waliochukiana duniani, waliotuhumiana. Allah subhanahu wa ta'ala anahukumu baina yao kwa haki, kuwasafisha wote, kisha wanaingia peponi, kwa sababu katika aljanna hakuna chuki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tukatoa yalikuwa katika vicha, katika vifua vyao, katika kinyongo na katika chuki. Ikhwanan, ni ndugu, ala sururin mutaqabilin, wamekaa juu ya vitanda wanatizamana. Sasa watatizamana vipi katika pepo na wao wana chuki zao? Duniani walikuwa watizamani, lakini fil janna hamna chuki. Ndio maana wakifika katika ile sehemu inaitwa al-Qantara, wanasimamishwa, anahukumu baina yao, wanasafishwa, lakini wanakaa sana, wanakaa sana. Hasa ni sampuli mbili ambao watasimamishwa, si kwamba ni watu wote watasimamishwa, la, waliogombana, walikuwa na chuki katika waumini na watu wa madeni, wanadaiwa pembeni, subiri mpaka mwenye deni aje, kwa sababu haki yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi kwamba yeye ni mwadilifu, basi anahukumu baina ya waja wake mpaka yule apate haki yake, na yule anaweza kapungua katika daraja yako fil janna. Ukishavuka hamna kuangalia nyuma tena, hakuna kurudi nyuma tena, kuingia motoni tena, la. Na wengine hawadondoki, wanasafishwa juu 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 ya ile njia, ile sirat, anapigwa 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 apigwa mpaka anahisi kwamba mimi basi hamna kufika mwisho, lakini anafika. Akifika, imekuja katika baadhi ya athar na hadithi, hata kunyuma haangalii. Thubutu. Qala wal awwal man yastaftihu bab al janna, qala ana fayuqtassu, yani wanahukumiwa libadhihim min ba'd, wenyewe kwa wenyewe wanalipizwa wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja achukua haki yake. Fa idha hudhibu, wakisafishwa, wanuqu, na wakatakaswa, udhina lahum fi dukhuli aljanna, wanapewa ruhusa ya kuingia peponi. Wa awwalu man yastaftihu baba aljanna, na mtu wa kwanza apiga hodi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalu man yadkhulu aljanna min al-umam, na watu wa kwanza ambao wanaingia peponi ni miongoni mwa umma, ummatuhu, umma wake sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna minhum. Allah, hivi nifike mwisho inshallah tafika biidhnillah. Walahu sallallahu alayhi wasallam fi alqiyama thalathu shafaa'at, na yeye sallallahu alayhi wasallam anapewa katika siku ya kiyama maombezi matatu, ni hishma na takrima taadhima kwa ajili yake sallam. Anaombea mara tatu kwa sampuli tatu. Amma shafaa'atu al-ula, ombezi la kwanza, fayashfa'u fi ahli al-mawqifi, anaombea waliosimama katika viwanja vya hisabu, Hatta yuqda bainahum, kwa sababu wanasimama muda mrefu sana wanasubiri, na mitihani mizito sana, na misukosuko yake si kawaida. Sasa wakiwakimbilia mitume, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani, ukifika Mtume sallam anaenda kuombea, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aanze katika hisabu kwa hisabu waje. Qala hatta yuqda bainahum, ili wahukumiwe wahisabiwe, baada an yataraja al-anbiya, baada ya mitume kurudi nyuma katika jambo hili. Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, kila mmoja anamtupia mwenzake, nendeni kwa fulani, nendeni kwa mwisho anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ash-shafa'a hatta tantahi ilayhi, maombezi mpaka yaishie kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ash-shafa'a athaniya, ombezi la pili, fayashfa'u fi ahli al-janna an yadkhulu al-janna, anaombea waumini waingie peponi, kwa sababu ni waumini, halas, hakuna mushkil juu yao wala hakuna tabu yao. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala waingize katika pepo. Wa amma ash-shafa'a thalitha, ombi la kwanza au ombezi la tatu, fayashfa'u fi man istahaqqa an-nar, anawaombea wale ambao wanastahiki kuingia peponi. Fi man istahaqqa an-nar, katika wale ambao wanastahiki kuingia peponi miongoni mwa waumini ambao walikuwa na maasi kama sisi hivi. Allah tulinde tu, sisi tujifanye katika wale wa kwanza watu, sisi wenyewe khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wale waumini ni wasahaba na mifano yao, lakini sisi wenye madhambi kila mmoja ajifahamu. Allah tusamehe, aturuzuku shafaa yake na ombi lake, ombezi lake sallallahu alaihi wasallam. Qala fayashfa'u fi man istahaqqa an-nar, anaombea waliostahiki kuingia motoni. Wa hadhihi shafaa, na hii shafaa ni si kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lahu, bali ni kwa ajili yake, walisairi nabiyin, na manabii wote, wasiddiqin, na masidiki wengine waliosadikisha manabii, yani wafuasi wao, rafiki zao, masahaba wa mitume, wa ghairihim, wengineo miongoni mwa waumini. Yashfa'u fi man istahaqqa an-nara an la yadkhulaha, ombezi lao kwa wale wanaostahiki kuingia motoni wasiingie, wasamehewe. Wayashfa'u fi man dakhalaha, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam na hao wengine wanafanya shafaa, maombezi kwa wale walioingia motoni, an yakhruja minha, watoke, lakini baada ya kusafishwa kutokana na madhambi yao, waliyadhu billah. Wa yukhriju Allahu minan nar aqwaman bighairi shafaa, pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema yake anawatoa katika moto wa Jahannam watu bila ya maombezi ya wote, bali yeye mwenyewe, bali bifadlihi wa rahmatihi. Kuna baadhi wa watu ambao wameadhibiwa, lakini ni watu wa tauhid, si washirikina au kufar, la, ni watu wa tauhid, hawakuombewa na mtu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wao kumalizika adhabu yao anawatoa kwa rehema yake na fadhila zake. Wayabqa fil jannati fadlun, wakishakamilika kuingia peponi almu'minun, inabaki nafasi katika pepo janna ambayo ni ukubwa wake, anasema Allah tabaraka wa taala, samawati wal ard, ni mpana sana, kubwa kubwa. Inabaki nafasi ndani yake, amman dakhalaha, zaidi ya wale walioingia ndani yake, min ahli dunya, katika watu wa dunia. Fayunshi'u Allahu laha aqwama, Allah anawaanzisha, anawaumba viumbe wengine katika viumbe wake, waja wake. Fayudkhiluhumul janna, anawaingiza peponi kwa ajili ya kujaza ile nafasi. Ni viumbe ambao hawakupata mitihani wala hawakuishi katika dunia, yeye mwenyewe anawaumba kwa fadhila zake, anawaingiza katika ile sehemu ya ziada. Je, kuna uwezekano pia kwa kufanya katika jahannam? Swali kwa inawezekana pia kufanya hivyo katika jahannam? Inawezekana. Anasema inawezekana. Anamtuhumu Allah kwamba Allah ni anawadhulumu waja, anawaadhibu bila sababu.
Haiwezekani ustadhi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mwadilifu katika pepo, kwa sababu ni sehemu ya neema, si sehemu ya mateso. Akawaumba katika uumbaji wake baadhi ya viumbe akawaweka katika pepo kwa fadhila zake. Kuna madhara hapa, lakini kuumba kwa ajili ya kujaza moto, yani kuadhibu viumbe bila sababu, inawezekana? Mbona unasema inawezekana? Itabidi taraja. Allah subhanahu wa ta'ala ni adil, mwadilifu. Wa asnafu ma tatadammanuhu ad-dar al-akhirah, na aina za yale yanayokuwepo katika siku ya kiyama au nyumba ya akhira. Kuna aina za mambo yatakayofanyika katika siku ya kiyama, min alhisab, miongoni mwa hisab, wathawab, na malipo ya kheri, waliqab, ni malipo ya adhabu. Athawab ni malipo ya kheri, kinyume chake aladhab, aliqab ni adhab, malipo ya adhab, waljanna na pepo, wannar na moto. Wa tafasilu dhalik, na ufafanuzi wa mambo haya yote, madhkuratun fil kutubi almunazzala, umetajwa ufafanuzi wake katika vitabu vilivyoteremshwa, mina samaa, kutoka kwa mbingu. Yani habari zake na ufafanuzi wake umetawanywa katika vitabu vya mbingu. Wal atharatu min alilm, na yaliyobaki katika elimu almathura, elimu iliyothibiti, anil anbiya, kutoka kwa manabii, wa fil ilmi almawruth, na katika elimu iliyochukuliwa na ikarithiwa an Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min dhalika ma yashfi wa yakfi, kuna mengi na mengi ambayo hayajatajwa hapa, elimu ambayo inatosha, inaponesha. Inaponesha sio unamponesha mgonjwa, unamponesha ambaye anahitaji kujua na kupata faida. Faman ibtaghahu, atakaitafuta ile elimu, wajadahu, ataipata katika sehemu yake, yani katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia kwamba mimi hapa nimefanya ikhtisar, na kuna ufafanuzi mwingi sana na mambo mengi na habari nyingi mimi sijazitaja, zimethibiti katika vitabu vya mitume ambao vimeteremshwa kutoka kwa Allah na katika elimu iliyopatikana na iliyorithiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitaka ziada, basi arudi katika vitabu au katika habari zake katika vitabu vya dini. Wa tu'minu alfirqatu an-najia, na linaamini kundi litakalookoka ahlu sunnati, ambao ni ahlu sunna wal jamaa, bil qadari khairihi wa sharrihi, wa qadar iliyokadiriwa na Allah, qadari ya khairi wanaiamini ya kwamba ni kutoka kwa Allah, na qadari ya shari kadhalika wanaamini kwamba ni pia ni kutoka kwa Allah. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hata matendo yetu sisi ni qadar, kwa qadari yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, alikuumbeni Allah na yale mnayoyafanya. Wal imanu bil qadar ala darajatayn, na kuiamini qadar ni katika sampuli mbili au katika hali mbili na daraja mbili. Kullu darajatin, kila daraja moja na kila hali moja, tatadhamanu shay'ain, inakusanya mambo mawili. Tayib, kuna daraja mbili. Ad-darajatu al-ula, daraja ya kwanza, al-imanu bi anna Allah ta'ala, kuamini ya kwamba Allah mtukufu alima mal khalqu amilun, alijua subhanahu wa ta'ala kwa elimu yake ya mwanzo isiyokuwa na mwanzo ya kwamba viumbe wake watakuwa watendaji. Biilmihi alqadim, kwa elimu yake ya kale ya mwanzo ya zamani isiyokuwa na mwanzo, alladhi huwa, elimu ambayo ni mawsufun bihi, Allahu anasifika nayo azalan wa abadan, kale na kale, zamani na zamani, bila ya mwanzo. Wa alima jamia ahwalihim, na akajua hali zao zote, min at-ta'ati, katika taa zao, yani ibada zao, khairi zao, wal maasi, na madhambi na makosa yao.
Na akajua wal arzaqi wal ajal, akajua riziki zao na ajali zao, maana yake nyakati za kifo, vifo vyao, kila mmoja ana ajali yake na mwisho fulani. Thumma kataba Allahu fi al-lawh al-mahfuz, kisha baada ya kujua Allah subhanahu wa ta'ala, au pamoja na kujua yote Allah subhanahu wa ta'ala. Nikisema baada ya kujua si kwamba alikuwa hajui, la, kusudii hivi, ila nakusudia taratibu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kujua kwake ameandika yote makadiri yao, kujua hali zao, ajali zao, riziki zao, matendo yao, kheri, shari, kila kitu kwao akayaandika katika ubao uliohifadhiwa. Ameandika maqadirul khalaiq, ni qadar na makadirio ya viumbe na mipangilio yao na kila kitu katika maisha yao. Fa awwal ma khalaqa Allah, basi ni kiumbe cha kwanza alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala alqalam, ni kalamu. Qala lahu, akaiambia uktub, andika. Qala ma aktub, akasema niandike nini? Qala uktub ma huwa kainun, andika yatakayofanyika ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Kalamu ikatekeleza, ikaanza kuandika. Fama asaba al-insan lam yakun liyusibuhu, basi lile lililomsibu binadamu, ma asaba al-insan lam yakun liyukhti'uhu, lile lililomsibu binadamu katika kheri au katika shari, basi lisingekuwa la kumkosa, alimkosi kwa sababu ni kadari yake. Wama akhtaahu, na lile ambalo limemkosa mwanadamu katika kheri au katika shari, lam yakun liyusibuhu, asingelipata kwa sababu si kadari yake wala si riziki yake. Jaffatil aqlamu, kalamu baada ya kuandika kila kitu ikakauka, hakuna kuandika tena, yani wino hakumikauka tena, hakuna kuandika tena kadar, kila kitu kimeshamalizika na kimeandikwa katika ubao. Waqufiyat as-suhuf, na sahifa za viumbe zimekunjwa, hakuna tena kuandika katika sahifa zao, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, alam ta'lam anna Allah, je ufahamu ya kwamba Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, anayajua yaliyokuwa mbinguni na ardhini. Inna dhalika, hakika yote yaliyokuwa mbinguni na ardhini, fi kitabu, yameandikwa kwenye kitabu. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika yote kwa Allah ni mepesi. Waqal ma asaba min musibatin, anasema haujashuka msiba wowote fil ardhi, katika ardhi, wala fi samaa wala fi anfusikum, au juu ya nafsi zenu, katika nafsi zenu, illa fi kitab, isipokuwa ule msiba uliandikwa katika kitabu, umekadiriwa katika kitabu. Min qabli an nabra'aha, kabla sisi hatujauumba ule msiba, au tafsiri nyingine hatujaumba nafsi zenu. Yote maana ni sahihi, yani kabla hatujaumba nafsi zenu au kabla hatujaumba ule msiba ambao utashuka juu yenu, yote yameandikwa fi kitab. Inna dhalika ala Allah yasir, bila shaka yote kwa Allah ni mepesi. Wa hadha at-taqdiru at-tabi'u li'ilmihi subhana, na hayo makadirio na mipangilio yanayohusiana na elimu yake subhana, yeye aliyetakatika, yakunu fi mawadhi'in, yana sehemu tofauti, jumlatan wa tafsila, yanakuwa katika baadhi ya maeneo ni jumla jamala, na katika baadhi ya maeneo, tofauti tofauti. Yani anamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala ameandika jumla ya maisha yako kabla hujazaliwa, akaweka katika ubao uliohifadhiwa. Sasa jumla ya maisha yako na ufafanuzi wake, yale yote na ufafanuzi ulioandikwa katika ubao uliohifadhiwa haubadiliki, yale yote yaliyoandikwa hayabadiliki, lakini kuna mabadiliko fulani yanakuwepo katika sahifa zako za kila siku. Anasema subhanahu wa ta'ala, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mathalan, kuna mtu amefanya dhambi fulani, lile dhambi ni kosa au ile dhambi ni kosa, Akatubu juu ikaandikwa, baadaye akatubu akamwomba Allah msamaha ikafutika. Sawa? Sasa hapa inakuwa mabadiliko, yanatokea mabadiliko, inaandikwa inafutika, lakini yaliyoandikwa kule hayafutiki. Kwa nini? Dalili ya ujuzi wake subhanahu wa ta'ala, dalili ya qadari yako yote imeandikwa juu. Lakini kuna baadhi ya mabadiliko katika maisha yako na qadari zako yatakuwa yanabadilika. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwamba wewe mathalan wewe umepanga utasafiri leo siku gani? Jumatano. Utasafiri mathalan Jumapili. Umepanga hujapanga? Umepanga. Kupanga kwako ni qadara au si qadara? Qadar. Allah ameandika ya kwamba wewe fulani anasema atasafiri siku fulani, kwa sababu inna kulla shay'in, hakika sisi kila kitu tumekiandika kwa mipangilio yake, kwa qadar, na kila kitu kimeandikwa. Lakini Jumapili ukajiandaa, ukachukua begi, ukakata ticket, unafika stendi, basi imeondoka, umechelewa. Qadara au sio qadar? Yote haya mabadiliko hayo yanahesabiwa, yanaandikwa pia katika sahifa zako za kila siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaandikwa, vinafutika, lakini ndio haya tafsiri maneno yake, kuna jumlatan, kuna tafsila. Sawa? Kadhalika katika subiri tafsiri nyingine, jumlatan ni jumla jamala ya maisha ya mtu, ataishi kuanzia umri fulani mpaka umri fulani, jumla. Ha, riziki yake ataishi katika maisha ya kawaida, jumla. Amali yake atakuwa mwema au atakuwa muovu, yeye ni katika ahlul janna au ahlun nar, yote haiko ni jumla. Tafsilan, ufafanuzi wa maisha yako pia kuna ufafanuzi wake, kuna sehemu yake. Anaishi anapozaliwa katika siku fulani, saa fulani, sehemu fulani, katika na mama fulani, katika mji fulani, nchi fulani, ndio ufafanuzi. Umeelewana? Imeeleweka au bado? Ha? Yani kuna sehemu ya jumla na kuna sehemu ya ufafanuzi, yote yameandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ambayo yameandikwa hayafutiki, yalikuwa katika lawhul mahfuz. Kuna ambayo yanafutika katika matendo ya kila siku. Imeeleweka? Ana mstari.
Kama nimeelewa picha yaani kama mtu akikwambia kwamba siku hizi sina home katika kama
Tutajadili haya yote. Usijali, subiri tufikiri katika sehemu kidogo nzuri, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho. Tutaweka muda maalum kwa ajili ya swala hili, kwa sababu ni jambo muhimu, lazima lifahamike inshallah. Sabrun jamil inshallah. Faqad kataba fi al-lawh al-mahfuz ma shaa, anasema hakika yeye ameandika katika ubao uliohifadhiwa anayotaka, anachotaka yeye. Wa idha khalaqa jasada al-janin, na akiumba mwili wa mtoto. Khalaqa jasada al-janin, aliumba mwili wa mtoto ndani ya tumbo la mama yake. Qabla nafkhi ar-ruhi fihi ba'atha ilayhi malakan, kabla hajapuliziwa roho basi anatuma malaika. Ba'atha ilayhi, anapeleka kwake huyo mtoto ndani ya tumbo la mama yake, anampelekea malaika. Malaika huyu anaamrishwa, fayumar bi arba'i kalimat, anaamrishwa kuandika mambo manne. Jambo la kwanza, bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake, wa ajalihi, na mwisho wake, yani katika maisha ataishi mpaka umri gani, wa amalihi, na matendo yake yatakuwa ni katika kheri au katika shari, na mwisho wake kadhaa vile vile, wa shaqiyun au sa'id, yani imma ataingia katika moto shaqi au sa'id au mwema anaingia peponi mwisho wake. Kuna tofauti baina ya amalihi hapa, amali itakuwa ni amali gani? Amali ya khair au amali ya shari fi dunya. Shaqi au sa'id ni hukumu yake fi al-akhirah, katika akhirah atakuwa ni shaqi fi an-nar, sa'id fi al-janna. Allah kujalia katika masaid wa nahwi dhalik, na mfano wake. Na hii pia ni katika qadar za jumla, kwa sababu huyu malaika haandiki qadar za ufafanuzi, anaandika qadar za jumla, mambo manne tu. Katibi riziki, hii riziki yake, atakuwa tajiri katika hali ya kawaida au maskini. Wa ajalihi, na anakufa katika wakati gani.
Wa amalihi, amali ya khair au amali ya shari, na shaqi katika moto au katika pepo, jumla. Fahadha alqadar, hii qadar qad kana yunkiruhu ghulatu alqadariyya qadiman, qad kana walikuwa yunkiruhu, wanaipinga hii qadar, ghulat, wale waliochupa mipaka katika qadaria, kundi la qadaria, qadiman, mwanzoni, yani mwisho zama za masahaba walikuwa wanaipinga hii qadar. Wa munkiruhu al-yawm qalil, na katika zama zetu ni wachache, na hii ni khairi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni dalili kwamba aqida ya masahaba imeenea kwa watu wengi sana, wanaitakidi, wanaikubali, na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma yake. Na pia wale mashekhe waliofanya jitihada kubwa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa na imam mwingine baada yao, walifanya jitihada kubwa kueneza itikadi ya masahaba mpaka itikadi ya wale makadaria ikapungua, au unaweza kusema ni imma haipatikana au inapatikana kwa taabu. Leo mimi kidogo nitaendelea, nataka ufike katika sehemu nzuri. Wa amma daraja thania, ama daraja la pili, fahiya mashi'atu Allah an-nafidha, ni matakwa ya Allah. Daraja ya kwanza ametaja al-ilm, elimu ya Allah kwa viumbe. Ametaja daraja ya pili matakwa yake ya kupita yasiyozuilika subhanahu wa ta'ala. An-nafidha yani qadari zake za kupita na kutekelezeka na kufanyika ni lazima. Wa qudratuhu shamila, na uwezo wake wa kuenea nayo ni wa huwa al-iman, ni kuamini bi anna ma shaa Allah kana, yale aliyotaka Allah yatakuwa. Wa ma lam yasha, na asiyotaka Allah lam yakun, hayatakuwa. Kuna mjadala katika hilo, lile alilotaka Allah litakuwa, asilolitaka haliwi. Wa annahu, na ya kwamba ma fi samawat, hakuna katika mbingu, wala fil ardh, wala katika ardhi, min harakatin, haraka wala sukun, wala kutulia, kinyume cha haraka, yani kumfanya haraka fulani, shida kutafsiri elimu imeeleweka, au kutulia kinyume cha haraka. Haraka ni kufanya haraka, kinyume chake ni kusimama. Hakuna haraka yoyote au kusimama illa bimashiati llah, illa kwa matakwa yake na irada yake na kutaka kwake yeye subhanahu wa ta'ala na kadari yake. La yakunu fi mulkihi illa ma yurid, haliwi hayawi katika ufalme wake illa anayoyataka yeye. Wa annahu subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu, min almawjudat, katika vitu ambao vipo, wal ma'dumat, na visikuwa vipo. Mawjudat, vitu ambao vinakuwepo vipo katika ulimwengu, na visikuwa vipo ma'dumat. Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza juu ya kile ambacho kinakuwepo na kile ambacho hakijakuwepo. Allah ana uwezo juu ya kufanya kile ambacho hakipo kiwepo. Fama min makhluqin fil ardi, hakuna kiumbe katika ardhi, wala fis samaa, wala katika mbingu, illa Allahu khaliquhu subhanahu, isipokuwa Allah ni muumbaji wake, alimuumba. La khaliqa ghayruhu, hakuna muumbaji asiyekuwa yeye, wala rabba siwa, wala hakuna mola asiyekuwa yeye. Wa maa dhalik, na pamoja na hayo yaliyotangulia ya kwamba hakuna yanayofanyika, na miongoni mwa yanayofanyika ni matendo yetu sisi, sawa, hata makosa yetu na madhambi yetu yanafanyika biilmi llah, ujuzi wake, na vile vile biqadari llah, na matakwa yake. Na ustadh aliniambia sasa inakuwaje uzinifu, tutajadili inshallah inakuwaje sasa. Wa maa dhalik, na pamoja na yaliyotangulia, Faqad amara al-ibada bi ta'atihi, aliwaamrisha waja wake kwa kumtii. Waqala rabbukum ud'uni u'budu rabbakum ud'u rabbakum wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, aliwaamrisha waja wamtii. Wa ta'atu rusulihi, wa ta'ati rusulihi, na kuwatii mitume wake. Wanahahum an ma'siyatihi, na akawakataza kutokana na kumasi. Umesikia ustadhi? Hili swala liwe katika fikra yako na akili yako na moyo wako, ya kwamba pamoja iliyotangulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kinachofanyika katika ulimwengu na katika hii dunia na ardhi hii ila kwa idhini yake na matakwa yake na kadari yake. Lakini anasema pamoja na hayo, fahamu ya kwamba yeye aliwaamrisha waja wake wamtii na watii mitume wake na wasimuasi na wasiasi mitume wake. Wa huwa subhanahu yuhibbu almuttaqina walmuhsinina walmuqsitin, na yeye aliyetakasika anawapenda wacha Mungu na waja wema na waadilifu. Wayarda anil ladhina amanu, na anawaridhia waumini. Waamilu salihat, na wakatenda mema. Wala yuhibbu alkafirin, hawapendi makafir. Wala yarda anil qaumi alfasiqin, na wala hawaridhii mafasiki. Hii maana yake alfasiq, wanaofanya maovu, madhambi makubwa. Wala ya'muru bilfahsha, wala haamrishi kwa uovu. Msikia ustaz, inna Allaha la ya'muru bilfahsha. Sheikh anaandaa mukaddima, anataka kufahamisha kwamba Allah haamrishi ila kwa kila khairi. Sasa sije binadamu anasema imekadiriwa juu yangu, wallahi ni qadar. Unazini, anazini alafu anaitumia qadar ni hoja juu ya uovu wake, madhambi yake. La, Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi kwa uovu na hawapendi waovu mafasiq. Wala ya'muru bilfahsha, hawaamrishi kwa uovu. Wala yarda liibadihi alkufr, wala haridhii kwa waja wake waingie katika kufur, wafanye kufur, wawe makufar. Wala yuhibbu alfasad, wala hapendi fasad, mafasad, ufisad. Walibadu fa'iluna haqiqatan, na waja wake wanafanya hakika. Nini maana yake hakika? Yani unafanya hakikatan kwa khiari yao. Akifanya kheri anafanya kwa khiari yake, akifanya shari anafanya kwa khiari yake. Wallahu khaliqun af'alihim, na Allah ameumba matendo yao, kheri yake na shari yake. Tutaelewa nini maana yake baadaye. Tunataka kumaliza haya maneno, yashaeleweka, tutajadili. Walabdu huwa almu'min walkafir, na mja ni mu'min au kafir. Anasema subhanahu wa ta'ala, in kullu man fi samawati, hakuna yoyote waliokuwa mbinguni, wal ard, na katika ardhi, illa ati arrahmani abda, isipokuwa atakuja kwa Rahman hali yakuwa ni mja, imma kwa khiari yake au si kwa khiari yake, yeye ni mja. Walabdu huwa almu'min, mu'mini ni mja, walkafir ni mja. Walbarru walfajiru walmusalli wassaim, wote hao ni waja wa Allah. Walbar ni mwema, walfajir ni mwovu, walmusalli mwenye kusali, wasaim ni mfungaji, wote ni waja wake. Walilibadi qudratun ala a'malihim, na waja wana khiari na uwezo juu ya matendo yao. Anajibu nani? Anajibu alqadariya aljabriya. Aljabriya ambao wanasema binadamu hana khiari, yeye anafanya bila matakwa yake. Akizini kwa sababu ni qadar, akiiba kwa qadar, akifanya uovu kwa qadar. Wanasema hao. Sasa hapa Sheikh anawajibu, anasema walilibadi qudratun, wana uwezo juu ya matendo yao, walahum irada, wana khiari, irada yani wana khiari katika kutenda, katika kufanya. Wallahu khaliquhum, na Allah ni muumbaji wao, wa khaliqu qudratihim wa iradatihim, na muumbaji wa uwezo wao na matakwa yao. Kama qala ta'ala, kama anavyosema, liman shaa minkum an yastaqim, kwa anaitaka miongoni mwenu kuwa na msimamo, kwa anaitaka miongoni mwenu kuwa na msimamo. Wama tashauna, na hamtataka nyinyi peke yenu hivi hivi, hamtataka, hamtaweza kuwa na msimamo, illa an yashaa Allahu rabbul alamin, mpaka atake Allah mola wa ulimwengu wote. Wa hadhihi daraja min alqadari, na hii daraja katika qadar, yukadhibu biha, wanaikadhibisha ammatul qadariyya, asilimia kubwa katika qadariya, lakini sio wote, au ammatul qadariyya, wote makadariya, wote makadariya, ammatul qadariyya wote. Alladhina sammahum as-salaf, makadariya ambao waliwaita masalaf majusu hadhihi al-umma, ni majus wa umma huu. Wayaghlu fiha qaumun min ahli al-ithbat, na wanachupa ndani yake baadhi ya watu katika watu ambao wanathibitisha sifa za Allah, ithbat, baadhi yao. Hatta yaslubu al-abda qudratahu wa ikhtiyarahu, wanasema yani al-qadariyya wanasema, tulisema katika darasa lililopita kwamba qadariya ni wanafanana na majusi. Almajus wanasema, wanaitakidi ya kwamba kuna miungu wawili, kuna mungu wa nur na mungu wa giza. Hawa alqadariya wanasema kuna muumbaji wa khair na muumbaji wa shari. Muumbaji wa khair, muumba wa khairi Allah, na muumba wa shari ni binadamu. Kwa hiyo kawa wanafanana na majusi, na wanaitakidi vile vile kwamba binadamu Allah subhanahu wa ta'ala hana kudra, hana irada, hana uwezo juu ya matendo ya binadamu, bali binadamu mwenyewe anaumba matendo yake. Sawa, yeye mwenyewe anaumba matendo yake na anafanya yeye mwenyewe kwa matakwa yake na khiari yake, na Allah subhanahu.